News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena katika uchambuzi wa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kulitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Tuanzie na huko Baraka ambako mzalendo mmoja wa kundi la FCRN lake Kamanda Milenge maarufu kama Nzula Mbuma amekutwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha usiku wa kuamkia Alhamisi ya tariki 2 Oktoba 2025 katika kata la Kalinganoro mjini Baraka. Kwa jambo hilo, uongozi wa kundi la FCRN umetaja kusikitishwa na kifo cha mzalendo huyo. Akizungumza na TV yako, Kamanda Milenge Shibo na Safari maarufu kama Nzela Mbuma amesema kuwa marehemu alikutwa amepigwa na kitu chenye ncha kali na kupelekea kufariki papo hapo.
Kifo ya ule askari inatushangaza, kwani ni kweli askari maiti imeogotwa kwa kanisa la Grace hapa Baraka, na njo hivi maiti imeingia kumorgue huko kwa MSF. Askari akupigwa risasi, tumekuta tu maiti imepigwa kubuso, njo tuliona ka trace ka kupigwa kama ni nilijiwe kama ni bati groupe ya bunduki, ni kubuso njo tulipata tu ka trace na kukinywa pale. Hatuwezi kamilisha kama alikuwa mlevi wala namna gani, kwani si hatukukua na mchana wetu wa jana alishinda na shefu M wa eta majoro yangu njo mwe balishinda naye. Yeye alikuwa anaitwa kwa jina la Mkamba Msalaba, alikuwa tu soda kumsululu, hakukuwa na cheo fulani. Yeye alikuwa na silaha ya D magazine na mpaka sasa silaha haikuonekana.
Kwa namna mnavyofanya uchunguzi na tathmini, huenda labda mjagundua sababu ni nini wala kuna marumbano yote.
Malumbano hatuwezi sema kuko malumbano ya sisi kwa sisi, ila ni kufuatilia tufanye maenquête, lakini pour les autres enquêtes, kiongozi mwenye alishinda na yeye ule askari na mwenye alifika vipande ya saa 5 ya usiku iko na ule askari njo mwenye tunafunga pour les autres enquêtes, tujue alitembea je na aliachana na soda je na soda alikufa namna gani na yeye alikuwa wapi. Hiyo njo habari na waza tungali tunafuatilia ule kiongozi mwenye alishinda na mtoto na alitembea na mtoto usiku.
Mwisho ameongeza kuwa ni vigumu usalama kuimarika kwa kuwa hakuna mipango mizuri iliyoko kwa ajili ya kuratibu vikosi mbalimbali vya wazalendo.
Nawaza tatizo ni naongea mara kwa mara kwenye radio wala mara kwa mara kwenye magrupe, ni ukosefu wa utaratibu wa magrupe arme zenye kupatikana na ndani ya territoire ya Fizi mu province ya Sud Kivu. Dossier ni cartographie, dossier ni maentité. Tunajua kama tuko groupe 3 4 5, ingekuwa ya muhimu maforce zijulikane, force fulani inaangalia fasi fulani inaishia fasi fulani, lakini juu ya mchanganyiko ya magrupe ndani ya vile ya Baraka wala ndani ya territoire ya Fizi, hapo tutashindwa na kusécuriser population na tutashindwa kusécuriser même hata waaskari wetu, kwani hatutajua wenye kufanya mapillage, wenye kutatiza raia hatutajua. Kwa hiyo ingekuwa ya muhimu hata ndani ya vile ya Baraka tujue groupe fulani inaanzia fasi fulani inaishia fasi fulani, groupe fulani inaanzia fasi fulani inaishia fasi fulani. Kwa hiyo kwa kutafuta usalama wa askari wetu même na raia, hiyo ingekuwa ya muhimu. Na neno la mwisho yenye nitaambia population, wajikaze sana kututembea usiku, kwani kama waaskari wanauana wao kwa wao tutajua, kama ni waraia njo wanauana tutajua, lakini ile raia kutembea usiku vipande ya saa 5 saa 4 antuka sie ile atuifurahie.
Kikao cha kukagua hali ya ugonjwa wa kipindupindu ndani ya mtaa wa afya wa Fizi hasa katika mji wa Baraka kimeendeshwa siku ya 4 ya tarehe 2 Oktoba 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha vijana mjini Baraka, kikiitishwa na mtaa wa afya wa Fizi. Kwenye mazungumzo nasi, Mashichwe Mkoka Simplice ausikai na kitengo cha pesa ndani ya mtaa wa afya wa Fizi ameonyesha mengi kutokana na kikao hicho.
Ndio, tumekuwa na kikao na hichi sio kikao chetu cha kwanza, ni kikao katika vikao ambavyo tunakuwa tunavifanya kila wiki. Vikao hivi ambavyo tunavifanya kila wiki ni vikao ambavyo huwa vinaangalia ni jinsi gani magonjwa ya kuambukiza huwa inatembea katika wiki mzima. Hiyo tunaita ni réunion des incidents.
ama reunion epidemiologique tunaziita hivyo, na tulikuwa tunazungumzia sana kuhusu ugonjwa wa kipindupindu ama kolera, ambayo kwa mji wetu wa Baraka watu wanakumbwa sana na ugonjwa huu wa kipindupindu, na sio mji tu wa Baraka na kwingineko katika mtaa wetu wa afya wa Fizi. Kwa hiyo tulikuwa hapa tumeita wa partenaire tofauti tofauti ili kuja kuangalia ni nini ambacho tunaweza tukakifanya ili maambukizi ya virusi hivi vya ugonjwa huu wa kipindupindu unaweza ikaisha. Lakini pia tumekuwa tumeangalia kwa sababu tangu ma interventions zianze za kuanza kukataa ugonjwa huu, bado ugonjwa huu unazidi tu kuinuka na watu wanaendelea kugonjwa kipindupindu. Sasa tukawa tunakaa chini pamoja na wafadhili ambao wanafanya kazi katika mtaa wa afya wa Fizi kuangalia nini hasa kinaweza kikawa kisababishi cha ugonjwa huu kuendelea katika mtaa wetu wa Fizi, wakati huku makazi tunayafanya na waparteneri wanafanya kazi yao kama ilivyo, na ikaja kuonekana kwamba kuna masababu tofauti tofauti ambayo inatuma ugonjwa huu uendelee katika mtaa wetu wa afya wa Fizi.
Upande mwingine, Mashicho Moka Simplice ameomba kwa raia wa mtaa wa afya wa Fizi kuendelea kuheshimu kanuni za afya ili kuendelea kupiganisha ugonjwa wa kipindupindu.
Mojawapo ya masababu ambayo inatuma ugonjwa huu uendelee, ugonjwa wa kipindupindu, ni pamoja na watu wanakataa kuweka chlor ndani ya maji, na wengine wanakataa kabisa kunywa maji ambayo yamewekwa chlor ama aquatabs. Na shida nyingine ni kwamba wale watu ambao wamevunjikiwa na majumba kule kwenye Tanganyika, wengine wamehama na bado hawajawa na vyoo, na wengi ambao wanaishi kule karibu na Tanganyika wanakuwa hawana vyoo. Kwa hiyo maambukizi ya virusi hivi vya kipindupindu inakuwa ni kila siku tunakuwa tuna enregistre hizo makaa kwenye CTC yetu ambayo ni Centre de Traitement de Cholera hapa kwetu mjini Baraka. Sisi ambacho tunaweza tukasema sisi kama vile wasimamizi wa afya katika mtaa huu wa afya wa zone yetu ya Fizi, tunaweza tukawaasa raia yetu ya kwamba ni lazima tujiunge, kwa sababu wafadhili wanakuja ili kutusaidia sisi tusigonjwe ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa hiyo kila raia ambaye atakwenda kusikiliza wakriere ambao wanakwenda kulalamika katika mitaa yao ya kwamba ni lazima watie dawa, wasinywe maji ambayo haikutiliwa dawa, na ni lazima wakamate ma mesures hygieniques. Mojawapo ni unapotoka chooni lazima unawe mikono. Unapotaka kula ni lazima unawe mikono na sabuni, na unapotoka kwenye kufanya vitu vya uchafu chafu ni lazima pia unawe na sabuni. Na pia hiyo inatusaidia sisi kwa wale watoto ambao hawajajua namna ya kujinawisha vizuri, wanaweza wakaweka dumu au bomba la maji ile ya mtiririko kama vile robine, wanakuwa wananawa mikono pale na kwa sabuni.
Na huko Kasenga ni kwamba mwili wa mtu mmoja umeokotwa ndani ya kisima cha maji ukiwa katika mazingira ya kutatanisha asubuhi ya siku ya 4 ya wiki tunayo katika kata la Kasenga, manispa Kavimvira, mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia yaomba kwa vyombo vya usalama kuvalia njuga mauaji ya kupindukia. Emmanuel Abedi ni mratibu wa muundo huo, ameeleza hapa juu ya mkasa huo.
Ndiyo, ni habari ya kweli, habari ya kweli kabisa. Mtu mmoja alimdogota kabisa mwa mitoni washamuua na kufunika identité zake ndio za kuwa tu vert wanachunga maservice ya sécurité ndio kupata maidentifier na certaines précisions. Tunafikiri kwamba ukosefu wa usalama au hali ya mauaji, bon, quelque chose yenyewe inasumbua vile pia Uvira haiko tu leo, donc inakuwa vile ka kitu kenye kanasumbua watu wa Uvira, tunakuwa tu tunasema hatuna viongozi, inaleta vraiment hali moya mubaya sana, wasiwasi na kutokuwa tena na uaminifu na vyombo vya usalama kulingana na hayo. C'est un corps ramassé sans vie jusqu'à présent, siwezi kukwambia sema ni jina mtu fulani ama mtu fulani. Faut que parmi batu watafanya enquête, ma service ya vivete zikifanya enquête, résultat watapata, ndio tunaweza kupatia. Nafikiri ya kwamba ukiangalia hata kwenye mtu alikufia na kuonekea mtu pia kosi baliabaki tupa mshimo. Donc kama ni incident tunajuaka incident kinakuwaka souvent mtu anaenda tombe à partir ya hospitali na ile yeye analamuka tu mchana kati kaona mtu déjà ana maisha, donc inaleta mpe boga kidogo kwa wakati. So, il est vrai que à Uvira kuko ma plusieurs unités ya basoda, notamment bazalendo, FARDC, polisi. Vraiment Ni bengi sana, mais efficacité ya kazi ndio iko un peu faible. Parce que si ndakuelezea kama ni problème effectif ama ni nini wala technique, kama ndio sema kungambo unaona sasa iko faible. Parce que chaque moment que nous alertons que mavitu kwa arraché, donc hatuyaona mamesures yenye kwa prise itatuambia sema hapa assurance ya vie inaonekana kwa mzuri.
Kwa upande mwingine, Emmanuel Abedi ameshutumu vyombo vya usalama kuwa na uzembe katika kazi yao.
C'est-à-dire quelque part aussi serikali ya mahali iko na inafaa tunaita malaisser aller, donc efficacité tena ya appareil sécuritaire ifai kazi mzuri, parce que kwa maketo tunaanza onesha les bons voisinage wakati mtu ashakufa metanke mtu angali mzima, tuko malite tunawaambia mrenforcer ma patrouille surtout dans des milieux, parce que moi Uvira presque kila quartier iko na bagénéral ya bazalendo, presque kila quartier iko na bagénéral ya bazalendo basha bakabulia ma axe. Donc kama mtu amwarashe vile quelque part aussi tunasema kama na population pia inachangia, parce que kama population ifiki dénoncer aussi, c'est aussi un grand fléau, parce que responsabilité pale iko partagée. Angalia tu kwa serikali tu, pia tunaangalia pia na jicho kwa raia. Wakati raia ifanye collaboration bien, cela veut dire quelque part aussi tutakuwa na usalama yenye itakuwa rassuré ya mwile masansi ya vile. Nawaza ile administration parallèle ilikuwaka, et au moins autorité ilete ishakarudisha ishakajiimpliquer na pouvoir zake zote, malgré wa usurpateurs walikuwa bashacha ile buguruguru mingi sana, basharécupérer mavitu yao bo wenyewe bahusika. En fait, pour l'instant, donc kuna kwa ile collaboration na ile franche collaboration, malgré ile tuko tunaona ba brebis galeuses wa mabomo wanakuwa wanajicomporter mubaya, mais néanmoins autorité de l'État quand même ashaka jiimprégner na vyake vyote. Donc hakuna vile vya vile tena vilikuwaka bien sûr mwe événement ma février, un certain moment comme ça, wakati autorité la Burundi, mais pour le moment quand même l'État, serikali peke ashajiimprégner na bashapata bashafanya na consensus entre ma groupe armé, ma groupe aussi étatique, comment ils doivent se comporter dira ma bonne manière aussi ya gestion ya province mwile masansi ya vile. Sasa vile alikuwa tena Muvira, alikuwa tena Muvira kabisa.
Na huko Minova ni kwamba binti mmoja wa miaka 30 ameuawa na watu wasiojulikana kisha kupata vichapo vikali siku ya tatu ya wiki tunayo mida ya saa 1 usiku ndani ya kijiji cha Makelele, groupement ya Buzibuzi. Taarifa tunazo zaeleza kuwa marehemu alikutana na wahalifu hao, ghafla walianza kumshambulia kwa kumpiga vikali bila sababu yoyote. Shirika la utetezi wa haki za kibinadamu la AVDF Paminova limelaani vikali kitendo hicho, huku likiomba kwa vyombo vya usalama kuendesha uchunguzi wa kina ili kubaini wahalifu wapate kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya nchi. Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba mwakilishi wa kudumu wa Ufaransa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa Jerome Bonnafont amesema kuwa hali ya usalama mashariki mwa DRC inabaki kuwa kipaumbele licha ya mipango ya kidiplomasia inayoendelea. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo bila shaka ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike na kushare, vile vile na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.